Habari, leo nitakufundisha jinsi ya kupika mahamri ama maandazi mazuri, malaini na marahisi sana kuandaa. Ninatumaini wewe na familia yako mtafurahia. Karibu.
Tazama mahamri yangu yalivyo malaini, mazuri, softi na yana nafasi ndani kama ambavyo mahamri yanatakikana yawe. Karibu nikuelekeze namna ya kuandaa. Kwenye mahitaji yangu nina bata kijiko kimoja, sukari vijiko vitatu, hamira pakiti moja ama kijiko kimoja cha chakula, nina iliki kijiko cha chai, chumvi kijiko cha chai, maziwa ya unga vijiko viwili vya chakula, unga vikombe vitatu pamoja na maji ya uvuguvugu vikombe viwili. Kwenye step namba 1 tutachukua maji yetu kisha tutaweka sukari kidogo, usiweke yote, alafu tutaweka na pakiti yetu moja ya hamira, ama hii ni sawa na kijiko kimoja cha chakula. Kisha tutakoroga vizuri na kuweka pembeni ili ianze kuumuka. Utajua imeumuka kama ikileta mapovu kwa juu, kiasi dakika 5 mpaka 7 itakuwa ipo tayari. Kisha tutaendelea kuweka vitu vingine vyote kwenye unga wetu na tutaweka maziwa, sukari iliyobaki, iliki pamoja na chumvi. Bata hatutaweka katika wakati huu. Tutachanganya vizuri vitu vyetu vikavu kama hapa, lakini pia ukumbuke kuandaa unga wako kabla ya kuanza kuutumia, yani kuuchekecha, kuondoa uchafu pamoja na kuupa hewa. Baada ya hamira yetu kuumuka kama nilivyosema, tutamiminia kwenye unga wetu ama vitu vyetu vikavu na tutaanza kuchanganya unga wetu. Mimi nitaanza kuchanganya kwa mchapio kwanza, unaweza tu ukaanza kuchanganya kwa mkono pia ni sawa. Sasa tutaanza kukanda vizuri unga wetu wa mahamri, na mahamri yanatakikana yakandwe sana sana sana, uhakikishe unga wako ni mlaini. Hapa nitahamishia chini ili iwe urahisi wa kukanda, na hapa sasa pia ndo nitaweka bata yangu. Kwa hiyo mwanzoni nilikuwa kama nachanganya tu donge lishikane, afu tumeweka bata, alafu tutakanda mpaka iwe laini kabisa kama hivi. Hakikisha umekanda kiasi dakika 10 mpaka 12 inatosha. Kisha tutaweka kwenye bakuli letu na kuacha uumuke kiasi dakika 30 ama 25. Na utaona umeumuka kiasi kama hivi, sikuacha uumuke kabisa mpaka juu. Baada ya hapo tutatoa na tukakata madonge yanayolingana kiasi madonge 5 mpaka 6. Mimi nimetoa madonge 6 kwenye unga wangu huu kama hivi, nitatengeneza na kuweka pembeni. Kisha nitachukua donge moja moja na kuanza kusukuma. Sasa mimi kwa sababu ninapenda mahamri ambayo yana tobo ndani ama hewa ndani, nitasukuma sana, yani ule msukumo wangu wa kama chapati lile donge liwe lepesi kabisa. Lakini kama unataka mahamri ambayo yana nyama, basi utasukuma manene yasiwe membamba sana. Kama unavyoona kwangu ni membamba kabisa kama hivi. Kisha nitakata umbo la pembe tatu. Unaweza ukakata pia umbo utakalopenda, lakini pembe tatu ni nzuri zaidi. Kwa hiyo nitaendelea kwa kusukuma madonge mengine yote yaliyobaki pamoja na kukata mpaka niyamalize kabisa kama hivi, na nitaacha pembeni kwa dakika 20. Baada ya dakika 20 nitaweka mafuta yangu jikoni na nitahakikisha yamepata moto vizuri kabisa, ndipo nitaanza kuweka mahamri yangu. Na ukiweka tu ukiona yanaanza kupanda juu unageuza ili yasipasuke. Kuna mengine utaonelea nilikuwa napitiwa, unazidiwa na kuta yameshaanza kupasuka. Kwa hakikisha yapasuki, unakuwa kama hivi, yameanza kupanda unageuza ili izuie kupasuka na kuingiza mafuta ndani ya mahamri yako. Ukiacha yapasuke, mafuta yataingia kwenye mahamri yako na yatakuwa mabaya. Kwa make sure hauruhusu hilo. Baada ya kugeuza utaacha ya pikike mpaka yapate ile rangi ya golden brown unaopenda, alafu tutageuza kama hivi na kwenye utapika upande wa pili na tutatoa. Mpaka hapa mahamri yetu yapo tayari kama unavyoyaona, tukikata yana nafasi mazuri na matamu sana na ladha nzuri. Natumaini umefurahia na wewe utapika. Kabla hujaondoka kwenye ukurasa, ninakuomba usubscribe ili uendelee kuona videos nyingine nzuri kila mara. Bye.